Sisi wanawake ndo tunaongoza kwa kuongea ovyo, kutupa maneno. Lakini maneno ni kama mshale, yakienda hayarudi. Na bahati mbaya watu wanasema ni bora mtu umpige kuliko mpe neno, kwa sababu ukimpa neno haliondoki kwenye moyo wake, linakuwa limeganda. Wewe jiulize, mtu unamuita wewe ni shetani wa mguu mmoja, alafu akirudi unamwambia I love you, anajua tu kwamba wewe ni mtu unamfanyia michezo. Kuna mtu alikuwa akimwambia mke wake, kwa mume wake, mimi nakupenda, mume wake anacheka. Wewe utanipenda wewe kwa vituko unavyonifanyia, wewe unipendi mimi. Akaenda kwa mtaalamu, anamuuliza mtaalamu, mtaalamu, nifanye nini hadi mume wangu aamini kwamba mimi nikisema I love you namaanisha? Mtaalamu akamwambia acha ukichaa, acha kichaa. Ukiacha kichaa tu mume wako atakuamini. Sasa ataachaje? Kashafanya vituko miaka 15. Mwanaume kashajua vituko ni vingi zaidi kuliko mapenzi. Kwa hiyo mwanaume hawezi kukuamini tena. Kwa sisi wanawake tunafanya makosa mengi sana sana. Makosa yetu mengi yanaanza kwa kuwa na imani potofu kuhusu mambo fulani na kauli, kuongea. Na hiyo mambo ya kuongea hiyo yanatukuta sana sisi kuliko wanaume.